Wapenzi watazamaji, hakuna kitu ambacho Wakenya wanachukia kama kutishwa, kama vitisho, kipindi ambapo wanaomba viongozi waweze kufanya kazi vizuri. William Ruto ni Sunday, kipindi ambapo alikuwa Bomet, aliweza kutoa vitisho vikali kuelekea kwa vijana wa Gen Z. Now, vile vitisho vyake vimeweza kujibiwa na vijana wa Gen Z hii leo siku ya Jumatatu tarehe 22 mwezi ni wa Julai mwaka 2024 kwa kuweza kufanya rehearsal, majaribio ya maandamano ya siku ya Jumanne. Ijumatatu, Wakenya ambao wako jijini Nairobi upande wa Taj Mall waliweza kuingia barabarani wakiwa wanaandamana, wakiimba Ruto must go, wakisema kwamba hakuna kitu ambacho wanachukia kama vitisho.
Nilikuambia hao watu bwana.
Alafu unasema utapiga watu risasi. Piga nani? Yaani watu kama wewe.
Maandamano. Maandamano imeanza. Maandamano ya kesho imeanza.
Ruto must go mapema.
Maandamano imeanza. Maandamano imeanza.
Umeweza kuwasikia hao Wakenya wakitoa maneno yao kwamba hauwezi ukawaua Wakenya, alafu nasema eti kwamba utawaua Wakenya kama hao ambao wanaandamana. I think umeweza kusikiliza huo ujumbe. Hii leo ilikuwa ni rehearsal siku ya Jumatatu tarehe 22. We believe that the current government is corrupt. Tunaamini kwamba serikali ambayo iko mamlakani, ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, iko na ufisadi. They lack what we call accountability. Pesa ambazo wamekuwa wakitenga kando za maendeleo, hatuoni maendeleo ambayo wameweza kuyafanya, na badala ya maendeleo tunaona viongozi wanazidi kunenepa, viongozi tumbo zao zinazidi kujaa, huku wakiwa wanatia sikio ntaa wa Kenya wasiwaambie maneno ambayo wanataka. We believe that the current government headed by President Ruto lacks what we call transparency. Hata tuweze kuwaeleza kwamba weka makaratasi kwenye meza tuone jinsi ambavyo mumekuwa mkitumia hela. Hawawezi, hawawezi. And that's why tumeweza kuwaambia kwamba tunataka makaratasi ambayo yanaonyesha ile mikopo yote Kenya iko nayo, the current debt. Badala ya kuweza kutuonyesha makaratasi, wameweza kuteua jopo ambalo wataenda wawahonge, wawaambie pesa fulani ficha hivi na hivi na hivi na hivi, muambie Wakenya tuko na madeni kiasi fulani. They don't have what we call transparency. Ladies and gentlemen, kipindi ambapo tunasema kwamba Rais William Ruto aende nyumbani, tunamaanisha kwamba serikali nzima, the whole government waende nyumbani. Tunataka serikali nzima iende nyumbani. Hatutaki eti oh, sasa sijui nini nini. Tunataka serikali yote iende nyumbani. Kitu ambacho tunakifanya sasa hivi, kipindi ambapo unaona vijana wa Gen Z wanaandamana, tunataka kuweza kuosha taifa, tutoe ule uchafu wote ambao viongozi wameweza kuweka pale. Viongozi wa hii serikali wameweza kuweka uchafu kila mahali, kila mahali, wizi tupu tangia walipoweza kuingia mamlakani.
Kwa hivyo kitu ambacho vijana wa Gen Z wanakifanya ni kuweza kusafisha serikali hii. Na nielewa, kama serikali itaenda nyumbani, William Ruto, Rigathi Gachagua waende nyumbani, we just want the speaker aweze kusimamia taifa hili kwa siku 90 peke yake, 90 days tuweze kwenda kwa uchaguzi. Ama wakipenda wanajeshi waweze kusimamia taifa for 90 days tuweze kuelekea kwa uchaguzi. Uchaguzi mpya ni rahisi kuliko kupoteza mali ya Wakenya kwa serikali ambayo iko corrupt. A fresh election is cheaper than the whole billions ambazo zinaibiwa na viongozi. Do you know ni mabilioni ngapi wanaiba kwa siku? Do you know ni mabilioni ngapi ambazo wanaiba kwa mwezi? That's why tunasema kwamba uchaguzi mpya ni rahisi kuliko serikali ambayo iko mamlakani kuendelea kuwaibia wananchi. Na ndio maana tunakataa kabisa kusikiliza maneno ambayo the political class, hawa viongozi ambao wako mamlakani wanatuambia, oh, you know, if William Ruto will resign, if William Ruto will be overthrown from power, Kenya will be thrown into shambles. Let me tell you, endapo William Ruto atatolewa mamlakani, endapo William Ruto ataweza kuresign, Wakenya watafurahia. Kama Wakenya wangekuwa wanafurahia, haungekuwa unaona kama hao vijana ambao wameweza kufanya riazo siku ya leo. Kama William Ruto hangekuwa anawatesa wananchi, haungeona Wakenya ambao wameweza kufanya riazo siku ya leo upande wa Nairobi, Taj Mall wakiandamana. Yaani wanataka hata aweze kutoka jana. Because hii serikali, for God's sake, wananchi wanataka mambo ambayo yanajenga hii taifa. Hawataki uongozi. Vijana wa Gen Z hawataki uongozi kutoka kwa serikali. Kitu ambacho wanataka ni serikali iweze kuwajibika, ifanye kazi. Lakini majibu yake ni vitisho. Majibu yake ni kuweza kuwaua vijana ambao wanataka accountability. Majibu yake ni kuweza kuwaua vijana ambao wanataka transparency. Ni kuweza kuwakamata vijana ambao wanataka corruption iweze kuisha kutoka kwa hii serikali. Tunaelekea wapi as a country? Where are we headed as a country? Kipindi ambapo tunasimama vizuri kabisa tunasema hivi, Mr. Ruto, arrest those killers, prosecute those killer police ama those police killers. Serikali itaweza kuchukua hata hatua yoyote? And instead tutawaona Tuesday kwenye maandamano wakiwa na patrol na bunduki. What comes into your mind, ladies and gentlemen, when a president, just a sitting president, calls a lady, calls a Gen Z boy who is having only a flag and a bottle of water and a whistle, firimbi, rais anamuita kwamba yeye ni anarchist. Anamwambia eti kwamba wewe ni jambazi. What comes into your mind? Gen Z ako na simu, ako na maji, ako na flag, bendera ya Kenya. Anaitwa yeye ni anarchist. What comes into your mind? Does the president care about Kenyans? Does the president listen to Kenyans? What comes into Kenyan leaders' mind? Ni kitu gani ambacho kinaelekea kwenye akili za viongozi ambao wako mamlakani, kipindi ambapo kijana mwenye anaandamana akitakia Kenya yake mema, polisi anamshambulia, asifu huyu mwenye anashambuliwa ni bandit. Kijana mwenye ako na bendera anapigwa risasi, unaweza ukadhani ni bandit, kipindi ambapo kuna bandits upande wa Baringo.
What comes into your mind kipindi ambapo vijana wanataka mawaziri wapya na sio wale ambao waliweza kufutwa warejeshwe mamlakani, alafu naambiwa kwamba enda kwenye maandamano tutaonana? Mr. Ruto, let me tell you, the Gen Z's has nothing to lose. Let me tell you, the Gen Z's has nothing to lose. You are the one who is going to lose the presidency. The Gen Z's has no work to lose. You are the one who is going to lose the work. The Gen Z's are making their country to be clean. You are making Kenya a killer country. Angalia sasa hivi wameanza maandamano. Kama Rais Ruto angeacha kutoa vitisho, aketi chini awafanyie wananchi kazi. Kama for example Wakenya walikuwa wamesema kwamba hatutaki mawaziri wa zamani, aache kuwaleta mawaziri wa zamani awalete wapya, haungeona vijana wa Gen Z wakiingia kwenye barabara? Haungeona. Hata wao peke yao wangeona aibu ya kuingia barabarani because William Ruto angekuwa amewasikiliza wananchi, hata wao wangeona aibu. Kama Rais Ruto for example hangeweza kumrudisha Chirchir, hangeweza kumrudisha Bwana Kithure Kindiki na wenzake, vijana wa Gen Z wangeona aibu, haungewaona barabarani. Now see, what is your take, ladies and gentlemen?